24 kwenda kwenye elimu bure. Tulisema kwenye ilani ya uchaguzi tutatoa elimu bure, elimu bila ada. Bilioni 24 kila mwezi zisingewezekana kama sio kazi nzuri ya kutafsiri ukuaji wa uchumi kwenye maisha ya kawaida ya watu. Ukienda kwenye maji kuna takwimu nyingi nzuri. Mheshimiwa Spika, kwenye maji, ujenzi na ukarabati na upanuzi wa miradi mbalimbali ya maji Arusha, Babati, Dodoma, Kigoma, Iringa, Lindi, Musoma, Morogoro, Moshi, Mtwara, Mwanza, Sumbawanga, Shinyanga na zingine nyingi. Kama isingekuwa uchumi umekwenda, ndio maana fedha zikapatikana kupeleka huku, hii kazi isingewezekana. Sasa Mheshimiwa Spika, hili la kwanza tulimpa ndugu Magufuli alifanye, na mimi kama mwenezi mstaafu wa chama ambaye nilisimamia utengenezaji wa ilani ya uchaguzi, nataka niseme kazi imefanyika vizuri na tuna sababu ya kumpa tena fursa ndugu John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, huu ni wakati mzuri wa kufanya tathmini. Kazi ya pili, Mheshimiwa Spika, tulimpa ndugu Magufuli kwenye ilani ya uchaguzi kazi ya kubadilisha utamaduni wa namna tunavyofanya mambo kwenye nchi yetu, na ndio maana tukawa na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Wako watu wengi pengine hawajui, tuliiweka kwa makusudi kwa sababu ulianza kujengeka utamaduni. Mtu unaweza ukawa unafanya kazi unapata kipato kikubwa hakilingani na kazi unayoifanya. Wakati mwingine biashara hewa, wakati mwingine kazi hewa. Tukasema lazima tubadilishe utamaduni huu ili nchi yetu iende kwenye uchumi. Ndio vyuma vinakaza, lakini vinakaza kwa sababu wakati mwingine tulizoea dili. Dili zikifungwa kwa vyovyote vile vitakaza. Kwa mujibu wa ilani